Yanga jana kakutana na mfupa. Jana hakuna alichokifanya. Na inaeleweka.
Inaelewekaje yani?
Inaeleweka kwamba Yanga kule Mbeya hatoki. Kutoka kwake kule kudraw tu.
Sasa kwa nini Yanga kwa Mkapa awe anaweza kumfunga Mbeya City lakini kule inakuwaga ngumu? Kwa nini?
Imani za kishirikina zipo na zitaendelea kuwepo.
Sansikiza.
Science kiza ile inaitwa. Wewe mwenyewe angalia goli la jana Mayanga lile la kukosa. Lile goli la jana Mayanga la kukosa.
Ndo hapo
Lakini pale pale aliona goli liko kushoto, kumbe goli limehamishiwa kulia.
bwana.
Sasa ile nini ile macho anageuza watu.
Ndio.
Pala kuangalia kushoto na angalia kulia.
Waona na goli ili hapa, kumbe goli liko limehamia huko.
Hapa kumbe goli limehamia huku.
Mambo ya Sansikiza hayo.
Hiyo sansikiza watu wabishi wale wakatae wasikatae, lakini ni ukweli ni huo.
Kwenye timu hizi kubwa za Simba na Yanga mambo za kishirikina ni kawaida sana, uchawi uchawi mwingi sana.
Kwenye hizi timu lazima mwingi tu.
Bila uchawi ina maana hawezi kuchukua ubingwa ama
Unaweza usichukue na unaweza ukachukua, kwani sinatokana na kuzidiana. Kila kitu kinatokana na kuzidiana.
Ndio.
Ukizidiwa lazima unatoa, unaachia.
Ndio.
Wewe Yanga angalia, Simba alimfunga Yanga goli 6 mpaka Yanga akageuza timu ikawa pani, ikawa kanda mbili na laizoni.
Ndio.
Wakahama wakaja kuiweka pani na Yanga Afrika.
Miaka gani hiyo?
Hiyo miaka kama sikosei, miaka ya 80 na hapo kwenye 80 niseme uongo.
Ilikuwaje? Hebu nielezee vizuri hapo. Yanga alifungwa goli 6
Yanga alifungwa goli 6 na Simba bila moja kurudisha. Matokeo yake akaanza kutembeza vichafu wenyewe kwa wenyewe mpaka bodi ikafa ile, ikawa wakaanzisha kanda mbili na laizoni Yanga.
ya Yanga. Kwa kumbe jina la Yanga kanda mbili limeanzia kitambo.
Limeanzia hapo alipopigwa goli 6 ndio ilipoanzia.
Ndio akaitwa bwana nyinyi Yanga kanda mbili. Vijana sasa hivi hawajui hivyo vitu.
Na pani ikaitwa Yanga laizoni.
Yanga Laizoni. Kweli kitambo.